Habari, mambo vipi? Kama wewe ni kaka, kama wewe ni dada, unajua kabisa unajiheshimu, tafadhali naomba uepukane na hizi tabia unapokuwa ndani ya daladala. Kuna baadhi ya tabia zinakushushia thamani yako, zinakushushia heshima yako. Hata kama ulikuwa umevaa vizuri, umependeza, lakini ukiwa na moja kati ya hizi tabia unaweza ukapunguza heshima yako kwa watu. Tabia ya kwanza ni kulala usingizi ndani ya daladala. Sawa, tunajua watu tunachoka, mihangaiko yetu ni mingi, lakini hakikisha hulali ndani ya daladala mpaka utakaposhuka, uende ukapumzike sehemu ambayo ni tulivu na haina watu wengi, kwa sababu kulala ndani ya daladala kinaweza kukusababishia mambo mengi sana. Unaweza ukalala ukajisahau, umeachia mdomo wazi, unaenda unatoka. Hapo nani atakaye kuheshimu? Kila mtu anaona kabisa, ah, huyu brother vipi tena, huyu sister vipi tena. Lakini kama kweli kabisa unajiheshimu, tafadhali, kama ulikuwa na tabia ya kulala ndani ya daladala, achana nayo. Lakini vile vile tabia nyingine ni kupiga kelele ndani ya daladala. Yaani umekaa unaongea na mwenzio hapa jirani, lakini gari zima watu wanakusikia wewe tu. Kama my dear ulikuwa unajiheshimu, heshima yako itashuka somehow, kwa sababu sio kila mtu anapenda mtu ambaye ni talkative. Sio kila mtu anapenda mtu ambaye ana maneno mengi sana. Alafu pia achana na maneno mengi sana, unapiga kelele gari zima linasikia. Kwa nini usiongee wewe na jirani yako mkamaliza? Hata kama ukipigiwa simu, basi ongea, pokea simu kwa utaratibu, kwa ustaarabu. Ukiona simu yako haina siri, basi mwambie huyo anayekupigia, bwana, nitakupigia baadaye, niko ndani ya gari. Epusha watu kusikia mazungumzo yako wewe na huyo mlengo wako. Kuna baadhi ya mazungumzo, ili kutaka kujipa heshima nzuri, lazima yawe ya private. Lakini vile vile kuna tabia nyingine ya kusoma SMS za watu ukiwa kwenye daladala. Yaani wewe umesimama, mwenzio amekaa, macho kodo kwenye simu yake. Kidogo tu mtu akishika tu simu, macho haya hapa. Hata mwenye simu mwenyewe hajasoma meseji tayari ushainasa meseji. Hizo ni moja kati ya tabia ambazo hazivumiliki, lakini pia ni tabia ambazo watu wengi wanazo. Kwa hiyo, kama unajua unajiheshimu na unapenda heshima yako iendelee kwa watu, basi hakikisha unakuwa, yani hakikisha una mind business zako, kwa sababu hayo mambo yanakushushia heshima. Lakini kitu kingine ni kula kula ovyo wapo ndani ya gari. Wewe dada, umetoka huko sawa, umechoka, hatukatai. Basi kama ni kula, nunua kitu kimoja, kula. Ukishuka kwenye daladala utaendelea kula vitu vingine. Eh? Kwa sababu mimi ninachojua daladala sio masafa marefu kwamba unaweza ukakaa ukakesha ndani ya daladala eti masaa 5 6 njaa ikakuuma. Hapana. Ni kitendo cha kupanda, kuingia, kushuka kwenye kituo chako na maisha mengine yakaendelea. Sasa kama wewe unajua unakula kula ovyo kwenye daladala na unahitaji kuwa mtu wa heshima, unahitaji kila mtu akuheshimu, hemu achana na hiyo tabia kwa sababu ina uwezo wa kukushushia wewe sifa zako nzuri. Okay, thank you. Kama umependa video zangu, kama unapenda mafundisho yangu, tafadhali naomba usisahau kusubscribe, usisahau kushare na watu wengine wakayaona.